Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma mtukufu wa darja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali wasallam. Wapenzi watukufu wa Islam na ambao si Waislamu wenye kufuatilia mazungumzo haya, katika hizi siku za hivi karibuni kuna matukio ambayo yametokea ambayo kama jamii ya Kiislamu tuna wajibu wa kuweza kueleza. Kuna ndugu yetu mmoja maarufu amekuwa akijulikana kwa jina la Dr. Mwaka. Ni daktari wa nini sio kazi yangu, kwa sababu wenye kuhusika wao wanaweza kufuatilia jambo hilo zaidi. Lakini kimsingi amegusa mambo yanayohusu imani, na unapogusa mambo yanayohusu imani maana yake unawaamsha wenye imani waweze kufuatilia na kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo. Ama jambo ambalo alilokuwa akijaribu kulizungumza, kuna vitu vya aina mbili ambavyo vimekaa kimakosa. La kwanza, amewazungumza viongozi wa dini. Haya ni makosa makubwa sana. Lakini jambo la pili, amegusa mambo yanayohusu ibada. Amezungumzia masala ya dua kwamba watu waende tu Waislamu wakaombewe na mtu yoyote wa imani yoyote. Hichi kitu katika dini hakuna. Sasa Qur'ani imeweka wazi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'uha. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tumekujalia sheria na amri zifuate. Kwa hivyo sheria na amri zilizoko katika Qur'ani zataka kufatwa. Sasa unaponyanyuka wewe mtu ambaye unashughulika na masala ya kuponda ponda majani na nini, unakuja katika engo ya kiimani na unataka kuwaelekeza watu wa kiimani waende wakashughulike na jambo ambalo kwamba halikuelekezwa katika sheria. Haya ni makosa makubwa sana. Fattabi'uha, zifuateni hizo sheria na amri. Lakini wala tatabi'u ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate yale ambayo ya watu wasiojua kitu. Kwa hiyo watu ambao hawakusoma, hawajui mambo ya sheria, hawapaswi kufatwa. Dr. Mwaka ni mtu ambaye anashughulika na mambo yanayohusiana na huo udaktari wake, hahusiani na masala ya kisheria. Wewe sio mtu wa dini. Dini inatuelekeza nini kunako viongozi wa dini? Ukisoma katika tarikhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaelekeza yako wazi, alulama warathatul anbiya, kwamba wana wazuoni ndio warithi wa mitume. Wewe ukiwadogesha hawa wana wazuoni, maana yake umekwenda kinyume na utaratibu. Ukianza kutafuta lugha ya kutafuta kiki na kuonekana mjini namna gani, haya mambo hatuwezi kuyakubali watu wa dini. Lakini katika mambo ambayo unatakiwa uyazingatie, na hii tunakuelekeza kama warning, tunakupa tahadhari sisi, kama utaendelea kuyashughulikia mambo yanayohusu dini wakati wewe sio mtu wa dini, tutasimama imara kupambana na wewe. Jambo la kuzingatia, dua ni katika ibada. Ukisoma maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweka wazi, ad-du'a huwa al-ibada au ad-du'a mukhu al-ibada. Namna utakavyopokea kwamba dua ni ibada au dua ni ubongo wa ibada. Sasa ikiwa hii ni ibada, manake ina utaratibu wake. Ukitaka kuielewa ibada, ina mifumo yake, ina kanuni zake, ina maelekezo yake. Al-ibada huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda. Ibada ni jina lililokusanya mambo yote anayoyapenda Mungu na kuyaridhia. Kwa hivyo ukiwa unaona jambo limeridhiwa na Mwenyezi Mungu, ukiwa unaona jambo Mwenyezi Mungu analipenda, hilo katika lugha ya Kiarabu linaitwa ibada. Sasa katika dua, dua ni ibada. Huwezi kusema Muislamu atoke akaombewe na asiyekuwa Muislamu. Dua ina utaratibu wake. Aludhu qablahu, kabla ya kusoma dua uchukue udhu, lazima uelewe almustaqbilu alqibla. Huwezi kumweleza mtu asiyekuwa Muislamu aelekee qibla katika kusoma dua, dha shay'un ajib. Sasa tunakwambia Dr. Mwaka, kaka yetu, ndugu yetu, shughulika na mambo yako. Mambo ya dini hayakuhusu. Sisi watu wa dini, yanapoguswa mambo yanayohusu dini, yanapowagusa viongozi wa kidini, tutasimama imara, tutakuwa wamoja kuyapigania mambo yanayohusu sheria katika dini. Shughulika na mambo yako mengine. Ujumbe huu ni sehemu ya kwanza. Kama ataendelea kuwadogesha viongozi wa dini, Kama ataendelea kuwaaminisha waumini wafate mambo yaliyokuwa kinyume na dini ya Kiislamu, tutashughulika na wewe pati 2, sehemu ya pili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.